Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo. Nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao basi ameweza kutukirimia tuweze kushiriki neno kwa kifupi tu asubuhi ya leo. Naam, unaposoma katika kitabu cha Marko sura yake Mathayo, tusome Mathayo sura yake ya 14 mstari wa 22 kuendelea pale. Ni hadithi ambayo kama unaandika chini unaweza soma pia katika kitabu cha Marko sura 6 kuanzia mstari wa 45 hadi 52. Vile vile pia Yohana sura 6 mstari wa 15 hadi 21 utapata hadithi hiyo kuhusu Yesu alivyotembea juu ya maji. Naam. Kwa hiyo basi niruhusu basi tusiende kule mbele, niruhusu tusome tu kwa kifupi mistari hii miwili. Kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 22 na 23. Biblia inasema hivi: mara Yesu akawaamuru wanafunzi wake wapande mashua wamtangulie ng'ambo ya ziwa, wakati yeye anayaaga makundi ya watu. 23. Baada ya kuwaaga watu, alipanda mlimani peke yake kusali. Ilipokuwa jioni, yeye alikuwa huko peke yake. Naam. Napoangalia katika kifungu hiki mstari huo wa 23, Biblia imeongea kuhusu peke yake mara mbili in the same verse. Unasema kwamba baada ya kuaga watu alipanda mlimani peke yake. Alafu pale mwisho inasema kwamba yeye alikuwa huko peke yake. Inasisitiza kwamba alikuwa peke yake, licha kwamba kuna mambo mengi. Ukirudi kule nyuma, mpendwa msikilizaji, ilikuwa tu ni baada ya kuwapa watu chakula, watu zaidi ya 5,000. Unaona, baada ya kuwalisha over 5,000 people, amewapa chakula kimuujiza muujiza, wakakula wakashiba. Baada ya mpaka wakabakisha. Watu kiwapatia chakula 5,000 hivi alafu wabakishe, unajua chakula kilikuwa kingi. Kwa hivyo ni baada tu ya kuwalisha chakula pale nyuma wakashiba. Na vile vile pia ni mambo, of course alikuwa ametenda mengi, alikuwa amekuwa pamoja nao, amewatolea, amewafanyia miujiza mingi tu. Lakini ilipofika hapa katika mstari wa 23, Biblia inasisitiza pale kwamba Yesu akatoka peke yake na akawa huko peke yake, alipoenda kusali peke yake. Ikawa inasisitiza pale kuhusiana na kuwa peke yake. Nikawa nasema hivi, in life it comes a time when you are alone. Hata kama umeoa ama umeolewa, kuna wakati unafika mahali ni wewe peke yako. Si kwamba watu wamekuchukia, si kwamba wakutaki, lakini there is that moment ambapo unabaki peke yako. Kuna wakati ambapo unafika mahali mambo yamekusonga, una madeni, unataka kulipa, lakini hakuna mtu ako ready kukusaidia. In fact, yule ulikuwa unaamini sana, labda ni mke wako, labda ni mume wako, labda ni mchumba wako, unapata ako mteja, simu haiendi through. Kwa hivyo umebaki peke yako. There is that moment when you are alone. You feel so lonely. You feel so, yani ni kama you feel so helpless. Wakati unapohitaji msaada, mtu mmoja alisema hivi kwamba wakati unavyo vingi marafiki wanakuwa wengi, lakini unapofika mahali uko katika uhitaji fulani, marafiki wanapungua. In fact wanaisha. Ukiwa na mmoja bahati, maana wengi hukutenga kwa sababu you are in need. Anapoona simu yako hata achukui, si kwamba ako kwenye mkutano, anasema huyu ni kunisumbua, anataka kunisumbua, anakukataa. Wanadamu, those are human being. Mwangalie pale Yesu wakati wa kulisha watu 5,000, watu ni wengi, lakini wakati huu Biblia inasisitiza mara mbili katika mstari mmoja kwamba ukisoma katika tafsiri ya Kiswahili, baada ya kuaga watu alipanda mlimani peke yake kusali. Ilipokuwa jioni yake alikuwa huko peke. Na imagine kama ingekuwa ni kwenda kule mlimani kukula, kwani angeenda peke yake? Si angeenda na wengi wangemfuata. Lakini kama ni kusali, Especially wakati wa kuomba, my friend, usiende na umati, usingojee umati. Kuna wakati ambapo inabidi uombe peke yako. Kuna vitu, unajua mtu mmoja alisema mtu hukimbia kulingana na kile ambacho kinamfuata. Ukitoka mbio unafuatwa na snail, utakimbia, si utatembea tu, sijui snail ndiye inakufuata. Ukiangalia ni nyoka ndiye inakufuata nyuma, my friend, ile kuruka utaruka.
Hata kama ni ukuta utaruka, maana ni nyoka inataka kuuma. Sasa imagine usongeze mbele, ni fisi. Fisi inakufuata. Hii hyena. We, ni kubaya zaidi. Kwa hiyo basi mpendwa msikilizaji, mtu hukimbia kulingana na kile ambacho kinamfuata. Mashida ambazo zinakufuata wakati mwingine, kashesha ambayo inakufuata, mradi ambao unataka ukamilike, basi itabidi ufike mahali ukimbie zaidi kimaombi. Kwa hivyo hapo utakimbia peke yako. Hutangoja pastor aseme kanisani, hebu tuende tufanye, tuwe na prayer and fasting kanisani. Hutangoja utangazwe kwamba kuna prayer day ya taifa nzima ndio uweze kuomba. Utajipeleka kwenye maombi, hata kama ni kwenda kwenye sehemu ambazo watu wanajificha kwenye pango kule, unaenda kule kuomba, utaenda peke yako. Hapo huendi na watu. Do you know, pastor, ukiwa na mzigo wa huduma, kuna wakati ambapo hutaenda na mke wako, hutaenda na mme wako. Kuna wakati nafika mahali itabidi, kwa sababu hiyo ministry ndani mwako inakusukuma. Kwa hivyo there is time, there is that time ya wewe kuwa alone. Hata Yesu alikuwa nayo. Kwa hivyo inabidi ujitenge, usingoje tu corporate prayer, usingoje, itabidi ujitenge. Kuna huo wakati wa kuwa alone. Of course, kuna wakati wa kuwa alone by choice, kwamba umechagua nataka kwenda niombe peke yangu, na kuna wakati wa kuwa alone kwa sababu umetengwa, either by force ama by choice. Lakini kuna that time, it comes a time you are alone, but at that time you don't need to give up. Usikate tamaa. Wengi tumefika mahali tumechukia watu kwa sababu tumefikiria wakati huu watu wametutenga, oh hawa ni wabaya na kadhalika. It is designed that way. Kuna wakati itabidi either by choice ama by force. Kwa hivyo Mungu atusaidie tusije tukawachukia wenzetu eti kwa sababu, ila tupate kuelewa na tujifunze kile Mungu anataka tujifunze pale na tusonge mbele. Sio ni kama Yesu alikasirika eti kwa sababu ako alone, watu wanafunzi wangu nimewapatia chakula watu 5,000, hakuna hata mmoja amekuja na mimi. Hatumuoni akicomplain, hatumuoni. Kwa hivyo navyo wacha kucomplain. Wengi wetu tunapotelea katika kule kuanza kucomplain, tunanungunika wakati vile tumesaidia watu na hawa watu ambao tumewasaidia hawatusaidii, wametutenga, tunanungunika kuhusu asante ya punda ni teke, tumewawezesha kufika mahali ambapo wamefika, hatujui ni Mungu alituwezesha, alafu wametukataa, wametupiga teke. Achana na hayo. Keep on focusing on God. Neema inatosha. Utapata ushindi kama vile Yesu alivyoshinda, maana tunaitwa Kristo, Christ like. Kama vile alivyoshinda, nasi pia tashinda na tasonga mbele zaidi na zaidi. Kwa popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, usije ukakata tamaa. Wacha tuzidi kumtumainia Bwana, na najua kwamba atatenda wema regardless. Atatenda wema. Kwa hivyo there is that moment of being alone, lakini isikufanye ukate tamaa, isikufanye uchukie watu, isikufanye ubadilishe perception yako kwa watu fulani, hamna. Bali wacha tuzidi kumtumainia Bwana tukijua kwamba yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Mungu azidi kutenda wema mpendwa msikilizaji popote pale ulipo, unapotambua kwamba Yesu ni Bwana na ni muweza wa yote. Huyu hapa ni VMM katika sehemu ipendayo ya Himizo asubuhi ya leo. Mungu azidi kutenda wema unapozidi kumtumainia asubuhi ya leo. Shalom and God bless you. Na katika hali hiyo, season hiyo ya kuwa alone, usimkufuru Mungu, usilaumu watu, usinungunike, bali mtazamie Bwana na mambo yatakuwa shwari. It's just but for a season. Usikate tamaa. Shalom and God bless you. Huenda labda unapitia hali kama hiyo, usikate tamaa. Just focus on God. Focus on what you want to achieve. Angalia mbele, tazama thawabu. Kuwa kama Daudi ambaye aliuliza, yani anaona kuna yule ambaye ni Goliath ako mbele, lakini anauliza ni nini atapewa mwenye atamuua. Yani yeye alikuwa na focus kwa kila ambacho mtu atapewa, thawabu ambayo ataipata, na wala sio ukubwa wa Goliath ambaye alikuwa mbele yake. Focus on what you want to achieve. Focus on the main goal. And zaidi ya yote, mtazamie Mungu muumba mbingu na nchi, mweza wa yote, na utapata ushindi. Shalom. Victor Mandala hapa kwenye sehemu ya Himizo. God bless you. Zidi kusemezana nasi hapa na make sure ume subscribe pale, na Mungu azidi kutenda wema. Amen.